Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Lakini leo mnatoka ngapi?
Nimesema yani hawa waga tunawapasua, tunawashona, tunawapasua, tunawashona. Kwenye ngao ya jamii nimemfumua, nikaenda nikamshona Mwanza. Siku ya leo namfumua, nitakuja kumshona siku nyingine. Uhakika nao, uwezo ninao, nina kikosi bora. Baba, timu ya kwanza
Wana mzungu
ewa, ngoja. Ngoja. Naombeni nyinyi hayo. Nyisi hayo. Mlikuwepo kwenye ile mechi ya sikukuu ya wakulima. Naombeni munitafutie picha ya mzungu wa Simba akiwa na mpira. Mkinipa hiyo picha nanunua 100,000 sasa hivi hapa.
kweli? Nakuletea mimi.
Ukiyo niletee picha ya mzungu yule wa Simba akiwa na mpira ameukamata hivi mguuni, akaugusa hata kwa sekunde, na kununua 100,000 sasa hivi.
Nasikia sasa hivi Sakho ana balaa wa moto.
Wa moto mimi naona mabarafu tu. Ngoja. Eh bwana, unajua kwenye wiki ya wananchi, elewa mimi nimecheza na bingwa wa Uganda, lakini wenzetu wamecheza na timu ya kanisa, waimba kwaya wale wanaitwa St. Joseph, wanaimba sauti ya 4.
Nani sana mnamwamini leo? Nani anawapa jeuri pale leo kama?
Jeuri mimi nayo, kwa sababu ukiangalia msimu huu umekwisha. Mimi
Tena maji ya afya hayo. Barabara kabisa. Haya.
ukiangalia msimu huu sijapoteza mechi hata moja, lakini mwenzangu unaona Mbeya kafa mara mbili, kaenda kwa Wahaya kafa. Mimi mwenyewe nimemdunda Mwanza, nana na kikosi bora, nana na kikosi kibovu, mwenzangu ana kikosi kibovu. Eh bwana, saa moja sio mbali. Kwanza niwashukuru TFF, wana akili sana TFF.
Kwa nini?
Namshukuru rais wa TFF.
Karia.
Kwa nini? TFF wameangalia kwenye ngao ya jamii mwaka jana, msimu uliopita. Nimemdunda mbele ya watoto mchana kweupe, watoto hawajalala, wakawazomea kweli kweli mtaani. Tumekwenda kwenye nusu finali Mwanza, nimeliduruga mbele ya watoto, watoto hawajalala, wakawazomea kweli kweli mtaani. Sasa walichokiamua msimu huu sasa, tangia ligi yetu ianze hatujawahi kucheza Simba na Yanga usiku. Sasa wameangalia kumduruga huyu mtu mchana kweupe, sio kitu kizuri. Kwa hiyo sasa wameamua kuweka usiku watoto walale ili niduruge vizuri, ili tukiamka kesho vichwa vya habari kwenye magazeti waseme Yanga yaingia porini yaua mnyama bila pasipokuwa na kibali.
Umemuona Manara lakini? Yake Manara.
Ngoja. Huyu ni Babla huyu. Huyu ni Babla.
Huyu ni Manara.
Huyu
Haya bana. Haya mambo ya watani haya. Haya mambo ya watani haya. Haya, bado tuko Taifa, tunaendelea kutafuta mashabiki wa timu zote mbili. Mua. Mambo vipi shehe?
Safi kwema ndugu yangu.
Shabiki wa Yanga inaonyesha tu jinsi ulivyovaa. Unaitwa nani, umetokea wapi shehe?
Naitwa Mua kutokea Chalinze, ndo almaarufu wangu.
Umetoka Chalinze kuja kucheki game.
Ndio.
Umekuja na usafiri gani?
Tumekuja na tawi letu la Chalinze, utamu hauna siri.
Utamu hauna siri. Da, leo mnatoka lakini hapa.
Kama kawaida, sisi hatuna pressure nayo kwanza, sababu dabi ni ya kwetu sisi. Coach tumeizoea. Kwa hiyo sisi tunakuja kuchukua kombe letu na kurudisha nyumbani kwetu. Biashara imeisha.
Lakini wanasema wana kocha mpya na ni hatari.
Huyo kocha mpya atazidi kuwa mpya, lakini kocha mkongwe atazidi kuwa mkongwe. Ni mpya kwao, lakini kwetu sisi ni kawaida.
Kwa hiyo leo mnahisi mnawapiga ngapi?
Mbili zinawatosha. Mbili zinawatosha.
Nani anaingia kambani?
Anaingia nani, Aziz Ki na Fiston Mayele.
Haya basi poa.
Haina shida mwanangu.
Tusubirie dakika 90 ziishe.
Haina shida mwanangu.
Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.